Kuta Wamasai wengi sana, Wamasai wengi wamekusanyika wengi kweli kweli, ambao walikuwa katika majonzi makubwa kutokana na kuuawa kwa wenzao wawili.
Baada ya kupigwa risasi na sisi ndio tukaamua bora tufe, lakini idadi ya mifugo yetu tuzijue.
Watoto nakuta mtoto wangu amelala, ikiinua haisemi. Nalikuwa naacha mnadani, nilikuwa naongea vizuri, unamalizana sisi kafanya biashara wenyewe, sisi niende kukaa mpaka namaliza biashara yao, kamletea hela yetu, kila mtu unaenda safari yake. Kacha saa 8 ni mzima, baada ya saa 11 kakuta amefariki.
Swala si kwamba kuna mtu ambaye amelipenda. Kwa kweli kila mtu limemchukiza kwa kweli, hakuna aliyefurahishwa na hali kama hiyo.
Anasema ndugu yetu ameuawa mwaka jana, leo sasa amekuja kuuawa wawili.
Nadhani hata ndugu ya yule jamaa hajawasahau kifo cha ndugu yao. Kimetokea kingine ambacho ni zaidi ya hili.
Nilivyoenda kushuti ile miili ya wale marehemu, kwanza nilishtushwa sana kukuta ni vijana wadogo. Ni vijana wadogo sana ambao wampoteza maisha yao. Wale vijana huenda pia wangekuwa msaada mkubwa kwa baadaye, sababu ni vijana wadogo, wangepata umri mkubwa, pengine ingekuwa ni faida kwa taifa letu la kesho.